Tuangalie kuhusu taarifa hii ya masuala ya mawakili. Unajua tena masuala ya mawakili tena hapo jana chama hicho. Leo hebu tuangalie kidogo kuna nini kuhusu masuala haya ya mawakili. Hebu tuangalie hiyo taarifa.
Naam, mtazamaji, wakili wa kujitegemea na mwanachama wa chama cha mawakili Tanganyika TLS Leonard Manyama ametoa tamko kupinga tamko lilotolewa na rais wa chama hicho Tundu Lissu kwa mawakili kugoma kwa siku 2 kuanzia hapo kesho.
Kama wanasheria, litakuwa ni jambo la ajabu sana tukiridhia kuendesha mgomo nchi nzima na kuathiri shughuli za mahakama, chombo kinachotoa haki, kwa siku 2. Ni hasara kubwa sana kwa taifa letu na muhimili wetu wa mahakama unaohusika na utoaji wa haki kwa Watanzania, hasa wanyonge. Kuendesha mgomo wakati vyombo vya ulinzi na usalama havijakiri kushindwa kuchukua hatua, na ni siku 2 tu tangu tukio limetokea, bado vinaendelea na uchunguzi na vilikuwepo kwenye tukio. Kwa hiyo niwaombe wanasheria wenzangu na Watanzania, tusiibue sababu ambazo hazijathibitishwa na tukapelekea kuiaminisha jamii ya Kitanzania kuziamini wakati ni sababu za kukisia na ambazo hazina uthibitisho wa aina yoyote wa kitaalamu.
Wakili huyo wa kujitegemea amesema mawakili hawapaswi kuingiza misimamo ya kisiasa katika taaluma yao na hivyo kutoa wito kwa mawakili wengine kuendelea na shughuli za kuwawakilisha wateja wao mahakamani huku vyombo vya dola vikiendelea na uchunguzi wao.